Kwa sababu kuna wakati ambao unaweza ukashangaa mtu kanisani ananena kwa lugha kekekeke pa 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 rika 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 rika, lakini mzinzi mkubwa, mzinzi wahed, mzinzi kabisa. Lakini akija kanisani ri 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 ri, Roho Mtakatifu ri ri ri, na huku anaangalia wadada kanisani. Ushindwe kwa jina la Yesu. You must be born again. Hiyo tabia unajua ya kwamba ni tabia umebebana nayo na unatembea nayo. Sasa huwezi kuja kunidanganya hapa na Biblia kubwa na misalaba ya kutosha, lakini behavior yako chafu na unaijua, lakini unataka kufanya kazi. Kuna wengine hata Mungu amewa appoint kwenye higher position, eh? Mungu amewaweka kwenye higher position, tena position nyingine za kuaminiwa kabisa kwenye society, iwe ni mchungaji, iwe ni padri, iwe ni askofu, yaani wameaminiwa katika jamii, lakini ndani yao they are not born again Christian. Mchungaji Yohana Marko alitukuta siku moja akasema kuna wapagani wa Kikristo. Yaani ni Wakristo mapagani, kwa sababu ule Ukristo ndani yao hauapply kwa nje, hauapply katika vitendo. Wanaweza wakajificha kwenye Ukristo, lakini ni wapagani. Hii theolojia ya mchungaji Yohana Marko nilimsikia siku hiyo nikafurahi, na akanifundisha kitu kikubwa. Akasema kuna mapagani ya Kikristo, mapagani ya Kikristo yamebeba misalaba, yamevaa misalaba, lakini mapagani. Sema Yohana Marko. Kitu anachozungumza hapa ni kitu gani? Nasema lazima uondoe ashera inayokutesa wewe kwenye maisha yako, na sio kila mara kusumbua wachungaji, njoo niombee, njoo niombee, na kuja uniombee hivi, na kuombea, unakuombea, ninamaliza, unamaliza kuombea madhabahuni na bad behavior yako umebeba liroho linalokutesa maishani mwako, tabia inayokutesa na umeibeba, unakuja nayo madhabahuni, umeisevu kwenye simu yako, ha? Yaani wewe ni maarufu wa kuangalia pornography na umesevu picha chafu kwenye simu yako, alafu unakuja kwenye madhabahu unaombea, ukitoka hapo nje unaenda kufungua, niliombewa. Unakuwa kama Wamasai fulani waliombewa na walibatizwa na mchungaji mmoja kule Sonjo. Sasa wamebatizwa vizuri na mchungaji akawahubiria, tangu leo baada ya ubatizo kiu ya ugoro na bangi na pombe za kienyeji kama gongo pamoja na buzaa na dadii vitakuwa vimeisha. Kwa hiyo mmezaliwa mara ya pili. Nasikia Masai sema imesikia mchungaji, imesikia mwalimu. Sasa wakaenda kumbe mchungaji anawatangazia tu kwa nje. Walivyoenda wamebatizwa, walipofika hamu ya ugoro iko pale pale. Wakanywa ugoro, wagongo wakanywa gongo, wa bangi akavuta. Alafu kesho yake wakaja, Jumapili inayofuata wakaja. Mchungaji anataka kuanza ibada. Unajua Masai wako huru vibaya mno, akanyosha mkono. Mchungaji, kabla haijaendelea, batiza tena mara ya pili. Ilikula ugoro, nyingine ilienda kule kule kule, ule ugoro baada ina hamu yake na ikinasikia kwenye pua, batiza tena. Sasa mchungaji akamwambia tukishabatiza mtu mara moja haturudii mara mbili Masai. Hello? Hatuwezi kurudia mara mbili. Ubatizo ni mara moja, lakini lazima sasa ndani ya mtu apate nafasi ya kubadilika, aondoe hiyo ashera ambayo inamtesa maishani mwake. Mchungaji akakaa nao, nafikiri walimuelewa baadaye. Lakini kile ninachotaka kuzungumza nini? Nasema ni lazima kuangalia tabia au hali ambayo imekutesa katika maisha yako. Kuna wengine ni wavivu.